Iko Nini.
Iko Nini.
Ekanene.
So kama umesikia jo, hizi raya kuna vile kwa zinani enjoy jo, kwa nilichukua namba ya Airtel, alafu kwa hiyo namba ya Airtel nilikuwa naitwa Ngare wa Mashamba. Lakini kabla tuingilie kwa stori za mashamba na stori za hosi, wacha tukukumbushe Rapcha the Scientist Raw and Uncut 3 going down on December 16th.
Mm.
Early bird tickets going for 1500 shillings only. Kuna time nilikuwa na watch the 97 podcast, unajua the Three Men Army, na nilikuwa nasemaga jo, hapa Kenya jo kuna vile hatusapotianagi jo.
Mhm. Mm.
Sasa sisi tumekuja kwako tukiwa wakarimu, tukikwambia tusaidie huyu kijana, huyu kijana kwa moyo mkunjufu.
Kwa moyo mkunjufu.
Kijana anaitwa Rapcha the Scientist.
Eh?
Haya ni yale majina ya kisanii, lakini majina yake kwa ID ni Francis Kibe.
Mm.
Huyu ni kijana ambaye amepitia maisha magumu, ashaijipata korokoroni, alikuwa anafanya uhalifu, alafu siku moja akachekesha wahalifu wengine, akamuuliza mbona unafanya uhalifu?
Mm. Mm.
Ikawa chikile story yako tunaweza ichocha for movie jo.
You guy inakuanga hivyo. You guy inakuanga hivyo.
Eh.
Unajua waizi wanachukia macomedian mbaya. Unajaribu kuchekesha nani wewe? Hii maisha sio joke, unaambia buda ni nini? Cheza chini usiniibie.
Jo. So vile tumesema Rapcha the Scientist Run and Cut 3 going down December 16th hapo Nairobi Cinema. Early bird tickets going for 1500 shillings only. 100 tickets zimeenda, 150 tunataka ziishie, alafu tufunge hii chapter, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Iko Nini.
Eko Nini.
Iko Nini.
Alafu saa wacha tubonge juu ya vitu kadhaa zile zimehappen. Yeah. So hapa Kenya we are all trying to make it, si ndio?
Mm.
And so inabidi to hustle. Na one of the ways of hustling hapa Kenya ile imekaa ikashika kabisa ni social media. Social media may create a lot of jobs. Na by social media nabonga juu ya everything from YouTube to Facebook to Instagram to TikTok, si ndio? Na hapa ndio ile time sasa kuna watu wameanza kuitwa social influencers. And as a social influencer, it's time to be careful about a few things that we advertise. Unacheki?
Mhm.
Because I understand the money can be very tempting. Kuna an Iko Nini fan who once approached me juu alikuwa anataka nimuadvertisia his construction business. And I'm very sorry, maybe I handled it immaturely because nilibaki nimelenga to your story. Now the reason behind that was like, he come to stories of construction, stories of land, stories of nini. It's a very sensitive issue.
Can land you in problems, you guy.
Yes, because people steal from people.
Mm.
But before tubonge juu ya mashamba, wacha tubonge juu ya the reason why we are talking about this. So kuna buda fulani anajitaga Baba Twins, anakuaga TikTok.
Mm.
So buda alitokea, niliona interview yake fulani, alikuwa analia sana. Na akilia, alilia mpaka na jina ya Diana Marua. Na reason alikuwa analia, alikuwa anasema, Diana, there are women who trust you and you advertise the hospital and this hospital cost me my son. So of course lazima tupatie Diana the benefit of doubt. Ile like, of course no one would ever advertise a place where you're going to lose your kids, ndio?
Yeah.
But pia it's time for social influencers to stop this thing of advertising hospitals. A good hospital sells itself. None of us hapa tushai advertise Nairobi Hospital. Ushai advertise Nairobi Hospital?
Mm-mm. But najua mahali iko jo.
Lakini ukiwa na pesa, yes, ukiwa na pesa utaenda wapi?
Yeah. Yeah, niko hapo, najitwika hapo, naambia I'm here.
Si ndio? Yeah. Nairobi Hosi iko na such a good reputation that time raia ikidedi huko na style nini, si hushtuka like, yani pia Nairobi Hosi inaweza.
Mm. Mm. Mm.
But kuna other hospitals that have bad reputations. Our national hospital Kenyatta haikuwagi na the best reputation, lakini hiyo inakuwaga juu there's too many people who go there, si ndio?
Mm.
But sasa for social influencers to advertise a random hospital called sijui Komarock Modern Hospital, this is wrong.
Mm.
Why are you advertising a hospital? A good hospital sells itself. Mimi hapa kwa hii podcast nishaisifu hosi fulani inaitwa Reliance, because I went there, si ndio?
Mm.
Nikiwa msick nishaiona wakitreat wife, hakunichotea. The minute a hospital needs to kuchotea, it's
Mhm.
Alafu hii hosi specifically, kama siko wrong, the first time nilijuaga juu hii hosi nikosa nyingine nisikia jo, kuna huyu rafiki yangu anaitwa Arion Day.
Mm.
Arion Day anahitaji damu.
Mm.
Ikasema, oh, Arion Day anahitaji damu. Yeah, okay.
Mm.
Yo, that's the first time nilijua juu hii hosi. Then afterwards, after nisikie juu hii story ya Diana Marua, nimeenda up nikicheki jo, like different people. Nimecheki dem ya The Pluto pia alikuwa hapo, si ndio?
Mm. Mm.
Wakiadvertise hii hosi. I think wewe ndio ulituonyesha hiyo picha akiwa na ball. So the average person akiona kitu kama hiyo, they trust this hospital.
Mm.
If these celebrities are going there, That means it's a good hospital. Then you hear this father crying, and this father is asking like, "I lost my son, you need to come out and at least apologize, useme I didn't know." So kitu ilifanya akalose mtoi pia imenishtua jo, you guy. Sijui mnajua jua kitu inaitwa vitamin K? Like, unajua jua vitamin K?
Z, you guy.
So you
Ndio tunajua tu vitamin D, you guy.
Yeah.
D naijua sababu ni free.
Yeah, inatoka kwa jua, eh? So wacha nikwambia juu ya vitamin K. Apparently watu wengi wakizaliwa waga wanazaliwa with a very low level of vitamin K, but you need vitamin K for your blood to clot, sindio? Blood ndio uclot ndio uache kubleed too much. Shachikigeta Yeah.
Kwa exposed to kwa hewa.
Yeah. So apparently huu buda vile alipata watoi wawili hakupatiwa hiyo vitamin K. So now si wakaenda na matwins wawili kwa boy na dem. Boy jo akadedi jo in his sleep. So buda kuamka asubuhi jo wanapata mtoi amededi. Mother akago into like shock. So now they decided like the closest hospital, I think ilikuwa Nairobi West. And vile nasema, this is a disclaimer, we are not advertising any hospital here. I've never been to Nairobi West Hospital, so let's get that clear. So wakaishia Nairobi West Hospital, wakafind mtoi. Huyu dokta mmoja vile alicheki mtoi akasema like, "Huyu inakaa hakuwa na vitamin K." Wakanotisaka kadem pia kanajo, ndio kakapatiwa. So ndio sa buda akaendelea kufuatilia na hii nini, Komarock Modern. Anauliza, "Hey, ni aje jo?" Ama some Komarock Hospital, I think. Kama si Modern, I think there's another name he was using, but it's a Komarock Hospital. If it's not Modern, of course, my apologies. And all these things is allegedly, but yeah, we have to talk about it. So huu mtoi akupatiwa hiyo nini, and that's the reason why he bled to death. Alafu wakafind out that the doctor who used to treat them in that hospital, that Komarock Hospital, wacha nitumie tu hiyo jina, eh, was not an actual gynecologist. This person was calling himself a gynecologist. Na ukimtafuta kwa nini za sijui KPMDU, unajua?
Kenya Medical Doctors Practitioners and Dentists or something. Union.
Yes, hiyo, yeah. Jina haiko hapo. Acheki. So ina go back to celebrities, tafadhali jo, don't advertise hospitals. You already have enough money. You have more money than a lot of people will ever make. Don't do that. Don't advertise hospitals, 'cause no hospital needs to be advertised. The same way sisi wote tunasemanga, nikiwa na pesa na nilazwe mahali naenda kulala pema peponi, tafadhalini nipelekeni Lee Funeral Home. Lee Funeral waga imejiadvertise jo, 'cause kuna ile ingine jo ilikuwa inaitwa Nairobi City Mortuary.
City.
You guy, ili rebrand.
You hata hiyo Nairobi wako wanaanza na wako City Mortuary.
Siku hizi
Yeah.
Ilikuwa City Mortuary. Sahii ni County Corona.
Eh?
Kwa gate, you guy. County Corona. Uko wapi? County Corona. Uko ndani.
You guy, jo.
Guy.
You guy, kama hujatumia Mbagathi,
Ati corona tena. Eh?
siku hizi inaitwa Raila Odinga we. Hiyo kitu inaitwa Nairobi Funeral Home, you guy. A county, alafu inaitwa si corona, ni county coroner, you guy.
Naelewa, lakini sasa unajua vile tulipigwa na pandemic, you guy, bado tumechanganyika.
So ni Nairobi Funeral Home, alafu kuna hiyo county coroner. So what does a coroner do? Kuzira ya jo inaita the whole place corona.
I think coroner takes care of dead bodies.
Yeah. Oh, so the county coroner. Na vile wase wengi udedi Nairobi jo, asu wanaga how many dead bodies a day?
Yeah.
Those are too many.
More than live ones. 'Cause ukicount kama umekaa mna mat, umeona raya 28.
Yes, yeah.
Ndio.
Hey.
Ukiwa ukishuka pale usalimie staff wako, tuseme tu give or take mbao. Ni raya ngapi ziko pale unclaimed?
Yeah, ni raya mob.
Juu nilicheki ni Kenyatta Hosi ilikuwa imesema wana dispose 256 unclaimed bodies.
Bodies. Oh.
Unajua hizo ziwenda huko kwanza ama? I don't know.
Yeah. Inakuanga huko City Mortuary. Hiyo sasa vile wamechange funeral.
Funeral home, you guy.
Inakaa sasa hivi vile watu wamekuwa wengi, I think ikipiga tu kaa mwezi. Tena kama inamalizanga mwezi. Nikosa ku claim after like a month hivi. Wana because watu ni wengi hiyo area, you guy.
Yeah.
Raya ni mob sana hiyo area. Kama vile nilikwambia kuna raya ilikuwa na wakuko ya Githare. Nikikwambia Lakini sahii alisha retire, of course.
Ile raha yako iko naiba blanket ya.
Yeah, of course. Hiyo raya.
Guy just scared.
Yaani watu wako wanalala salama.
Ilikuwa wanala.
Yeah, jo. Guy maiti inaletwa na blanketi jo.
Wafu wako wanalala salama.
The
Yeah, jo.
Like
worst thing about hiyo time ni ati bado kulikuwa na call box.
Yeah.
Zile masimu za ungeweza kupiga juu kulikuwa na moja kwa road hapo Githare. Ungeweza kupiga and then raya receive because raya za Githare zinajuana. Ni aje mwana Baba Peter? Sasa hiyo raya kuna time ishapiga. Mother ya raya ilidedi na raya yenye na break news ni raya ya mochari, you guy.
Yeah, oh.
I think alikuwa amededi na road accident. Raya ilicall jo. Mwana madhenyu manzeni mwana ni kama madhenyu amekamna hizi mamwili. You guy jo, raya jo zilishtuka mbaya.
Yeah, oh. Damn, hii kuambia wase ati so ilikuwa inaambia wase madha wamededi.
Hata iko naambia wase, nilikuwa naambia ile raya ilichukua simu inamtuma aende kwa hizo raya.
Damn, jo. Hey, jo, wase ni wa cold jo.
Aya, so hii, hazina kuna raya zinakuwa cold hivyo, you guy.
Yeah. But sa tukigo to your story vile tumesema, we are not talking about ati Diana peke yake, we are just talking about all celebrities, because nimecheki hiyo trend ya kujifanyisha we ni mgonjwa, unaenda kwa hosi, you take a few photos. Just stop it, man. Like let's not do that, because now tuna reach a level where very mediocre hospitals end up that should be closing down for lack of business end up being open, because they of course they're doing guesswork. Now ukido guesswork na health, unajua usemaga ati a mind is such a powerful, inaitwangwa nini, like ikicome to healing. So of course watu wengi wale wanakuja na hopes za kusurvive, they end up surviving. But ikicome to story ya kupasuliwa, 'cause hiyo the same hospital ile unasikia na bonga juu yake hiyo Nairobi West, kuna time wife ashanipatiaga story akiniambia vile kuna dem fulani neighbor yao ya ocha kwao aliendaga hapo jo, alifanyiwaga operation ingine jo, like madem tofauti waliduiwa the same operation hapo Nairobi West, sindio? Na different doctors.
Nairobi West.
Nairobi West, eh? The same hospital ile sasa ilikuwa very good to this ubuda. Different nini. Na usisahau Nairobi West pia ndio ilisave nani, ilisave Akuku Danger, nakumbuka. But still Akuku alihint akisema hapo Nairobi West kuna doctor alikuwa anasema hakuna haja, but then a different doctor akaona kuna haja ya kumsave.
And also kuna watu walikufa the room he was at.
Yeah. Yes. So there is no hospital that's perfect, sindio? Juu hiyo Nairobi West kuna wanapatia story, kuna jua ati wife alikuwa anasema kuna operation fulani sijui fanywaga madem, sijui aliniambia inaitwa nini.
Yeah, kuna.
So wagona katwa tu kitu kidogo alafu inafanywa, si ndio? So kuna dem jua ati ashaenda akapata some quack doctor, ilichapa hivi ikaruka navel ikachapa kona alafu ikamchapa hivi jo. Atu dem mpaka saizi yuko in pain. She had to go to the same hospital for a second operation. Nacheki na natajia hosi cause wakitrai kunisiu tunaweza enda na huyo dem cause it's like haezi ni whatever. But I'm not defaming them, I'm saying that specific doctor, why is that specific doctor still there?
'Cause yeah.
Kusha notice hosi hakunaga hosi waga mbaya yote, kuna kwa tu na a few quacks, and those quacks are left to damage a whole reputation of a hospital, and it's sad jo, you get.
Yeah. Yeah. Kwanza nini, ukienda hosi yoyote alafu it's if wa insist, as in wabongi sana about what you're suffering from.
Yeah.
Wanabonga about cure.
Yeah.
Like if the cure inakuja so fast before hata tests, you guys just be careful, 'cause unapata this nini, this new hizi hospitals ina nini, ukishaambiwa ati ni operation na itakuwa successful, itakuwa wasi wataanza kuisifu.
Yeah.
Yeah. But wanajuanga like kama ni atiende upewe dawa na nini, wasi wengi wamezoea madawa, sometimes it might take time na nini, so be careful, be careful, 'cause yeah, kuna upasuaji na kuna kuchinjwa, 'cause I think huyo alichinjwa, you guy.
Yeah, be careful, man. Yeah. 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 Alafu pia vile umesema be careful, pia wacha tukue careful, because kumekuwa na hii story pia, you go to a hospital and you get a good experience and now all of a sudden it's the best hospital in the world.
Yeah, just opening up someone.
So mi nitapatiana like a few disclaimers. Mtoto wangu alizaliwa Nairobi Women's. Was it a very good? It was a super good experience, nacheki. But I can't come here and tell you Nairobi Women's is the best hospital, because nilikuwa naona kwa hizo comments za buda kila mtu anaandika this is hospital, hakuna hospital that's the best. Like, let's treat these things individually. For every hospital hapa Kenya there's always someone unqualified, najua.
And this person unqualified, maybe yuko na connections zingine, yuko na what na what. Did I have a very good experience when my daughter was born at Nairobi Women's? Yes. If I had a nini, would I still go to the same place? Yes. Does that mean that it's better than the other place? No, because maybe the reason I had a good experience is Ian was there with a camera. Unakumbuka?
You guy umenipitisha, you guy.
Nacheki you guy. So hawezi jua like why you had a good experience.
Yeah.
So we can't, hatuwezi kama hapa tukwambie like this is the best hospital, this is
Oh, you are documenting the whole yes. Maybe, yeah, maybe lazima wangekuwa at their best during that time.
yeah.
Because also, hata mimi nikiambia wase about Kenyatta is because I actually knew my parents have worked there for a very long time. Wanajua madaktari. So if anything goes wrong, accountability yao itaku reach, tutawafikia faster than.
So you see, with you, we na Kenyatta, you had a very good experience na Kenyatta, sindio?
Yeah, miss, yeah. Yes.
Now let's look at a different person. Ken Walibora ends up in an accident, is taken to Kenyatta. What happens? From 10 a.m. to 6 p.m., no one had looked at him. Unacheki? Ends up passing away. You see? So everyone, now ni Ken Walibora you get. You get, watoi walizaliwa hosi gani?
Pumwani of course.
Yeah, experience ilikuwaje?
Experience ilikuwa fiti you guy, unajua sasa pale inakuanga ni every man for himself. Unajua najua hiyo Pumu vizuri.
Yeah.
Si ati mimi ni mgeni na hiyo you guy, so nilikuwa tu karibu, sikuwa far.
Oh, Father Abraham. Okay.
Si mimi, other guys you guy.
So umesema wewe si mgeni hapo. That means you've been there many times. Ngaja pumo hosi enda ti.
Sikupeleka raya za kawaida. Juu raya mob za Eastlando zimezaliwa pale.
Yeah, sikia. Ila inatoa za ovyo.
Zizi, but sinishai kutolea nini Pumu inakuanga na kadi kwa big families.
Yeah.
So kama uko na mtoi mmoja na upate wa pili, ukipata watatu wanaanza kuongea na wewe.
Oh, okay.
Wana Makarios, unajua kuzani bei kali, ushaifikiria kuwa na kadi? Unawambia, kadi si mbaya bwana. Naona nikikuja hapa next year unaambiwa chukua kadi.
Na kadi na kusaidia na?
Mi kuna raya niliona zikipeana kadi sikuamini. Raya zilikuwa zina mimi na jamii nipeana cash. Raya zina, angalia kwa kadi, oh, wewe ndio baba nani nani, watu wake wamezaliwa hapo. Anani. Kuna raya zo uzaa, kuna raya mwaifu uzaa you guy.
Yeah.
Families kubwa watu hata 10. So hiyo ndio uzuri ya Pumu, but mi nilikuwa hapo. So the moment tu mama tu alimaliza kuzaa nilikuwa niko rada. Juu nilikuwa unajua hiyo time yenye mtoto wangu alizaliwa kulikuwa na kesi mob sana kwa TV.
Yeah.
Mtoto aibiwa. So nilimake sure manasi wote wameniona.
Yeah, ulikuwa rada mbaya.
Nilikuwa mpaka nishawaambia mimi ndio niko na huo madam. Mimi naangalia watoto hapa, nilikuwa niko rada.
Kusi story umebonga. Hiyo nizaangalia story. Kuna mother pia ame give birth to twins, alafu twin moja akaibiwa.
Yeah, ni Kayole.
Ilikuwa Kayole. Kwa sasa another thing, jo mother alikuwa analia jo.
Juu hiyo time manzee jo nilikuwa nasikia mademu anazaa, and then unajua most of the time demu zaa alafu anajisahau kidogo before arudishe rada wameswitch mtoi.
Yeah.
Hiyo time kulikuwa kunasemekana wasee wana switch watoi na watoi wako sick.
Oh.
And then mtoi wako anapeanwa. So that's why nilikuwa niko rada you guy. Kutoka vile aliingia kwa labor you guy nilikuwa niko rada. Unajua Pumu lazima ukae rada.
Yeah, hizi hosi za Kenya zote.
Kwa pomu pomui.
Huh?
Yeah, sikia hijo.
Nini ilikuwa tu hapo na sikuenda kukula. Ile place ya kukula ilikuwa tu hapo nilikuwa naiona. Place fulani na kugana pilau tamu na biriani hapo kando ya Pumu. Nilienda kukula after mtoto ashazaliwa.
Oh, haukuwa nataka kurisk, eh?
Sikuwa nataka kurisk.
So iya nilikuwa wapi huko? Kuna mtoto alipotezwa na achiki hiyo story hata vile tunasema ati mtu anazaliwa na condition alafu mwingine anaibiwa. Hiyo ndio family zinapataga wamechukua huyu mtoi mwingine ule mhealthy and then they go torture the kid. Unacheki? Kusi mtoi wao. At the end of the day kutakuwa na ile kitu itakuwa ikiwa remind this kid is not ours. Unacheki?
Yeah.
So kuna hizi vitu, but hapa Kenya jo chukua.
Hawajasema hosi, wanasema the woman is yeye ndio wa Kayole.
Yeah.
Wanasema a city hospital. But you should tuambie ni hospitali
Tell us which hospital it is. Yeah.
Kama ni City
gani?
Hii ndio
Hospital ni hizi za Kanjo basi.
'Cause kitu moja ni like there's no hospital that's fully bad. Yeah, I don't think that way. Kaka hiyo hata hiyo Komarok whatever tunasema, niko sure there are people who've had good experiences there. Unacheki? But there's always that. Mi kitu ni udhina Kenya ni like waga tunakubali mediocrity. And it's not just Kenya. Hata 'cause nakumbuka kuna hii series wenda iko inakuwaga US inaitwa Dr. Death.
Like inakuwaga different doctors jo. Kuna kidokta jo kikuwa kinachinja wasee masai za Texas jo.
Mhm.
You get. Kwani kuchinja watu jo, hiyo term tumetumia.
Mm.
Mm.
Butchering.
Yeah.
You're butchered, you guy.
Kimesurvive hapa, kimesurvive pale, kabla kiende jela.
Mm.
Saizi kiko jela. Alafu saizi kuna season 2 ya Dr.
Mm.
Death inakam ya different doctor.
Mm.
Mm.
Yeah. Alafu yeah.
Alikuwa anaona kuchinja una dedi.
Alafu so chikijole
Ajui story za roho ama nini? Ama alikuwa anachinja roho ama alikuwa anafanya nini?
you guy ni nini?
Makidney.
Si ni ile akikufanyia operation na kutendea Kihibrania jo.
Mm. Mm.
Hajui kile anadu.
Eh.
Alafu unajua manasu hawajakubaliwa kudu kitu. So naambia wewe nyamaza jo.
Mm.
So manasu wako pale wako like, hey, zizi raia inaumiza wase, hosi zinaiprotect.
Mm.
Ira ili wako hospitals kadhaa kabla ikami ichujwe.
Mm.
Yeah, so lazima pia ni kitu ingine pia raia ijue, like hata majuu.
Mm. Yeah.
Cause majuu pia ushaisikiaga story ingine ya majuu. Like black women who die more wakigive birth than white women.
Mm.
Cause walami waga wana believe ati black people tuko na a higher threshold for pain.
Mm.
So even when a black woman is in labor, ati they are never in a rush kumsaidia cause wana assume yuko na higher whatever whatever.
Mm. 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 It's not time yet.
Yeah.
Mm.
Mm.
So inakuwaga advisable for like black people to go to black hospitals. Unajua place utatreatiwa na a certain level of heshima.
Mm. Yeah. Mm.
Yeah, but this is the sort of
But kuna mse hapa Kenya, to bring you back home, eh, is a scary thing.
Yeah.
Kuna mse amekuwa kwa this medical field. Huyu sitataja ako wapi 'cause
Yeah.
Mm.
anaweza kuwa fired.
Yeah.
Alikuwa anasema amework this like the third public hospital na ana deal na staff kwenye kona mental issues.
Yeah. Yeah.
This someone mwenye ako kwa theater room alikuwa na give up, nini, alikuwa na give some certain instance, eh? Nani process ya kugive birth
Yeah.
ni doc ameingia kwa hiyo theater halfway ana snap, anasema ameboeka, anataka kuishia huko.
Yeah. Hiyo si ndio iko na mental health.
Yeah.
Mm.
Yeah. And he qualified doctor, so it just takes, yes, ile ili save the situation ni there's a nurse, because unaona ameona like you know how these things are done na nini, ndio ali continue na the procedure.
Na sahiyo time kuna mtu mwingine on standby. Damn.
So kufuatilia huyo anakuanga na mental case.
Yeah.
Ndio alikuwa ananiambia even now the place yenye anafanya kazi, even now kuna times you get calls anaambiwa like, hey, unajua some certain nurse amesnap. Na ukigo through maybe if those are two centers, eh, niambia inchi kuna wangapi?
Yeah.
Unaoperate na msee yuko sawa
Mm.
Yeah.
juu anaweza kumisdiagnose, anaweza fyatuka alafu akupatie dawa zenye hata si hizo juu.
Mm.
Yeah.
Hapo ni wale wa kufungia sijui makasi na matowel, eh?
Au ni sawa. Sometimes also unapata operation enda for like 7 hours, 6 hours,
Mm. Mm.
Yeah.
and wakisha maybe fanya kitu, unajua unaweza ona kitu na usahau, cause kuna time si ukaa hapa alafu kumbe hatu record sound.
Mm.
Yeah.
Yeah, cause mind uchoka.
Mm.
So but pia hapo anafaa, kunafaa kuwa na more staff kama nurses, maybe huwa anatoka hii time
Mm.
Yeah.
na huyu mwenye anaingia na kama anaangalia like time wanakupatch up, is this everything
Oh.
Imetolewa.
yes.
Oh, juu kulikuwa na hizo kesi za mara kitu imebaki.
Sana sana scissors. Scissors ni
Wakale
Yeah, au
uziubaki.
kama kasi kadogo
scissors,
Eh, jo.
wanga wamekaekelea juu ya roho wakikata.
Sijui kana ikanga wapi jo, you guys.
Kati roho.
You guys, sisi si nini jo.
Sio na two scissors.
Sisi si.
Sio na two scissors zimetokea.
Alafu you guys, roho, si kuna difference ya roho na moyo ama mimi ndo sijui jo. Roho si ni spirit.
Moyo, I think moyo ni life. Si ndio?
Zi.
Moyo ndio spirit you guy.
Moyo ni life, roho ni
Roho ni heart you guy.
Acha tangalia, angalia. Mimi nafikiri moyo ndio
Roho ni
kihati.
heart.
heart you guy.
You guys, mimi unajua mimi nasikia like, oh,
Roho ni heart you guy.
Kukata roho.
Roho Mtakatifu,
Mm?
Ah, okay.
Roho Mtakatifu.
Acha tuulize.
Mm.
Alafu kuna kuwaga na Roho Mtakatifu, kuna kuwaga na hiyo kukata roho.
Mm. Mm.
Na moyo mkunjufu.
You guy. Hey.
Mm.
Na alafu moyo mkunjufu ja, whatever heart.
Moyo ni spirit you guy.
Moyo ni nini? Juu hii gani yani hii Kiswahili?
Mm? Unajua tunajifunza tu, tunajifunza.
Yaani unajua how itakuwa interesting ikiwa mjaka ndiye ana correct nyinyi Bantus na Kiswahili kwa lugha mufti.
Mm.
Sawa, wacha tusikie je. Who wins? Heart. Heart ni nini?
Mm.
Hapo amesema moyo.
Yes.
Mm.
Na roho ni nini?
You guy inakuwaga Roho Mtakatifu.
Mm.
Alafu unajua raha inachoma jo.
Mm.
Angalia jo, maskini wa parokia jo.
Mm.
Maskini wa parokia alikuwa altar boy.
Guy, roho ni spirit.
Yeah.
Eh?
You guy ulikuwa altar boy, you guy na ujui Roho Mtakatifu.
Mi najua roho ni heart. Unajua ni kwa nini? Sababu nikitaka nyama jo na mongo, tunauza roho. Unajua inauzangwa jo. Mi ukulanga. Sasa
By the way,
Yeah.
najuanga hiyo ndio heart.
Yeah.
By the way, sema unataka moyo.
Eh, ukisema moyo hakuna, wewe ni nini unataka you guy itachoma.
Yeah, jo.
Inakuanga ni roho.
Okay, medical terms,
You guy, it's so interesting how
Mm?
but mtaani
Mm.
roho ni heart.
Mm.
Unajua it's so interesting nini?
Mm.
Kuona like Raila blame butcher. The butcher for something he has nothing to do with.
For nini?
Sikia butcher yuko head ujifunze Kiswahili wache ujinga.
Raya mob zile zinafanya job ya butchery zitanielewa.
Yeah.
Inasemanga roho you guy. Eh, roho. Hata ukienda Kiamaiko wanasema nipatie roho.
Okay.
Ukisema moyo, I think wanaweza changanikiwa.
Yeah.
I think the whole goat.
Mm?
As in, you ni
But sasa
Mm.
uchawi.
Mm.
yeah. But sasa tukitoka kwa hiyo story ya hosi, kusa story ya hosi jo tushabonga jo, hata tubonge na ma social influencers na manini.
Mm.
Stay away from that. That's literally blood money. You are advertising something that has nothing to do with you. And just because a hospital treated you well does not mean, maybe talk about the specific doctor. Nacheki. Na huyo doctor pia tupatie mpaka registration yake ya KPO, KMPDU ama ni KMDPU, whatever.
Yeah.
Kenya Medical Dentist and Practitioners, whatever, whatever.
Hata sijui kwa nini madentist hurushwa nje.
Yeah.
Mm.
So tupatie mpaka namba yake, that specific
Mm.
Yeah.
doctor.
Mm.
Cause Moi alikuwa na raya yake. Kwani Doctor Silverstein ama Silverstone? Unakumbuka?
Yeah, naikumbuka ile raya inasemekana ilitoa maji kwa magoti ya Moi.
Kulikuwa na raya ya Moi jo.
Hiyo story sitakuja kusahau.
Okay, nasikia jo. Hiyo sijaisikia jo.
You guy tulikuwa Githare.
Ati doctor?
Tukasikia sijui Moi alipata accident. Alafu magoti ikakuwa na maji. Ndio doki akasema niachieni. Something I have done. You guy akatoa maji karibu kikombe mzima kwa magoti ya Moi. Sijui ni story za slums.
You know that like, how idle you have to be. Kusikia story ya maji imejaa kikombe ilitoka. Yeah. You guys kusikia. Alikuwa anaitwa Doctor Silver who?
Eh? Yeah?
Na anaweza taka kujua kama bado iko alive. Kulikuwa na raya fulani.
Mm.
Because you guys try kumwajija Moi amepelekwa pale, alafu Moi anaulizwa like, is there a doctor?
Mm.
Is there a doctor?
Mm.
Anasikia, yeah, I'm here. Alafu unajua ni nani jo?
Mm. Mm.
Ni Doctor Wairimu.
Mm.
You cannot go raya jo. Raya iko inavuaga jo madem nini jo. Iko ilipatiwa 29 years.
Manze.
But naweza pata iko free.
Lakini ako jela, si ndio?
I hope iko jela bado.
Unajua nataka kujua tu kama ako jela. Juu Kenya ni nchi ya ajabu.
Yeah.
Ati alikuwa ni Dr. Moi?
Dr. Silver something, yeah. Yeah, Moi's doctor. Kamlami fulani jo. Moi alikuwa na tu trust jo. Yeah. Niko sure maybe alikuwa na black fulani, but kulikuwa na Dr. Silver something nakumbukaga. Moi's personal doctor.
Oh, Dr. Silverstein.
Silverstein, eh.
Mm.
Yeah, Moi's personal doctor jo.
Mm.
Kibaki yetu kwa tunajua personal doctor wake, si ndio?
Mm. Kibaki alikuwa chini ya maji, I think pia.
Oh, si nani?
Pia nani?
Kibaki alikuwaga nani?
Uhuru pia tujui.
Mm.
Ni Frank Njenga.
Yeah.
Yeah, kuna raya tu ilikuwaga tu.
Oh.
Yeah.
Na nani Uhuru's personal doctor ni?
Back in the days. Hii time ya, cause unajua nani, we elected mse mwenye alikuwa kwa wheelchair.
Mm.
202.
Mm.
So yeye ndio like hata kuna time alikuwa interviewed. I don't know kama ni NTV.
Yeah.
Akiulizwa like if, is this man fit?
Mm.
Yeah, yani for that ceremony.
Mm.
Akasema they had to do some things na nini, even campaign.
Mm.
Oh.
So daktari wa Kibaki alikuwa kwa media all the time.
Mm.
Yeah.
Na Uhuru's personal doctor hatujui.
Uhuru I think hakusema.
I think yuko Uhuru.
Mm.
Ah, 'cause tukiuliza Uhuru pia lazima tuulize what about Ruto's personal doctor. But ile kitu nasema ni yes, we advertise a personal doctor, but we need to know the KM whatever number, si ndio? Utuwekee details zake zile tunaweza counter tucheki kama ni a real person.
Kwanza nimeona hiyo Kenya Medical Practitioners and Dentists.
Isikuwe jo ni Dr. Wairimu.
Mm.
Na nimeona kuna portal
Kenya Medical Practitioners and Dentist Union, so ni KMPDU.
and Dentists MPD.
Mm.
Yes, okay. So tukitoka hapo wacha tubonge juu ya the next thing jo. Na the next thing ni vile tukianza hii story nimejiita Gare wa Mashaba.
Mm.
Na reason najiita Gare wa Mashaba ni sababu ya watu wawili wameamua kunikosea heshima.
Mm-hmm.
Kuna namba yangu mpya ile nimeget, ile nikikudungia simu natokea kaa Ngare wa Mashamba. So another thing that celebrities need to be careful with advertising, of course, it's land. Land is a very sensitive issue kwa hii country. 'Cause hata hizi raya ziko zinanichanua juu ya kitu ingine. Kwa Rapture kunasema juu ya land ya nani?
Mm.
Kuna buda fulani.
Mm.
Huyu buda unasema land yake sijui ni a whole village, a whole place.
Oh, Kirema.
Yeah. Anaitwa Kirema.
Yeah.
Kirema.
I think alikuwa MP wa Alikuwa MP wa Starehe kama sijakosea.
Yeah.
MP wa Starehe. Back in them days nakumbuka nilikuwa primary school, hata tulimuimbia mangoma. Tulimdansia sana nikiwa kitu kama standard 4.
Yeah.
Tulimdansia sana. Akona hiyo kesi ilikuwa kotini. Wakasema hiyo land, kuna land imeshakuwa developed.
Yeah.
Njiru, Kangundo Road, place watu wameishi miaka mob. Hiyo land ni ya hiyo raya.
Mm.
Na hawa si wako hapo illegally.
Yeah, okay.
Mm. Ni ex Starehe MP.
So unajua koti ikishasema hivyo, si unajua inakuanga inamaanisha nini?
Mm.
Tafuta ile raya ilikuuzia shamba. Na hizo raya unajua haziwezi patikana sahi.
Ukitafuta itadu nini?
Eh?
Yeah?
Mm.
So sio raya ndio itasaidia hiyo demolition siku hiyo.
'Cause Rapture, try kuimagine gari wa mashamba, mi ndo nilikuzia hiyo land, alafu nidungie tara tara ni pick up, niko like gari wa mashamba, nikapana, huyu ni Mwafrika.
Eh. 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 Eh.
Mm.
Yeah.
Iko nini?
Eh.
Iko nani?
Okay.
Upate sasa Ngare wa mashamba sasa ndiye ameandikwa kwa hiyo job ya demolition. Mimi sasa unajua sasa nafanya kazi nyingine, mimi ni dereva wa tractor. Na tunakuja jiro you guy. Hiyo raya inakuja kubomoa. Juu unajua unapata hizi raya zinanyang'anya wasee na land, wanakuanga with impunity.
Eh. Mm.
Wana operate with impunity.
Yeah.
Mm.
Yeah, 'cause unajuaga utadu.
Wanajuanga hakuna kitu yenye utadu. And then mzae kama ule ukipata, unaona huyu ni mtu alikuwa si raia ya kawaida.
Mm.
Juu mtu alikuwa member of parliament na alikuwa mdosi na anaweza onana na hawa wasee hata kama kina Uhunye na shamba yake inaweza uzwa. Sasa piga hesabu raia za kawaida. Wewe ukakuwa na shamba kubwa kama hiyo, sinauzwa na inapotelea tu hivyo.
Yeah.
Mm.
Okay.
So I think hapo hivyo kanaenda kunuka because hiyo place iko na watu wengi. Hiyo place ndio wamesema Utawala imekuja imefika mpaka karibu Utawala, Njiru, imeelekea mpaka karibu na huko bypass I think.
Yeah.
Hizo places zote watu washa settle. Watu washajenga huko.
Mm.
Oh, Njiru kwa nini inafika mpaka nini? Inafika, sinafikiri ni Njiru, si akina Utawala.
Zi. Unajua Njiru inakujanga mpaka inaenda kushikana na Kayole.
Oh.
Hapo Total hiyo ni njia ya kuingia Kayole.
But si wewe ndio unasikia niko umetaja Utawala. Utawala iko area.
Zizi Utawala iko far.
Iko far. Yeah.
But ikikuja hizo maeria kama za hapo Total, hiyo ni area yenye imejaa vibaya sana. Last time nilikuwa hapo nilikuwa over 5 years ago. Ama 6.
You can now try kuimagine jo, kaa ira yangu jo iliuzia mtu land, alafu raya jo iniamulia jo, inanicall tu kila siku jo.
Mm.
Na kila siku lazima niambie mi ni Mwafrika jo.
Mm.
You guy huna bahati.
Mm. Nitakuja uniambie hivyo.
Unajiita Mwafrika? Oh. Unaona ni kama sisi ni wasugu. Unaona ni kama sisi ni wasugu, si ndio? Mwafrika sasa wacha nikuambie, utajua huko Afrika. You guy raia inakukuta. Ama inakutumia text.
Mm.
Yeah.
Nimeanza kutrace number.
You guy inaweza enda Airtel haraka.
Eh.
Airtel anacheza jo. Naweza enda hapo nichachishe jo.
I think ulikuwa unasema dawa za nini? Dawa za majuu
Yeah.
wanakuzianga na precaution.
Yeah.
Mm. I think the same way if kama wanakupatia namba recycled, wanafaa kupatia historia previous owner.
Yeah.
Mm.
Si ndio jo? Previous owner nijue kama ni deceased ama in jail.
Yeah, Joe.
Alafu unapatiwa choice, choose one. You get. Because what if hii namba hii raya ndio inaga bahati?
Eh?
Yeah.
That's why this dude is deceased.
Eh.
Yeah, yeah.
Lakini what if hii raya iko jela na kuna watu wanaitafuta huku nje? Kuna raya iliambia ile siku utatoka jela, ile siku nitapiga simu yako ile ngwe na kutafuta jo.
Mm. Mm.
Alafu raya jo iko na connection za DCI.
Mm.
Hauja DCI watakagi kujua jo.
Mm.
Yeah. Ukipata raya corrupt za DCI you get, wewe na taxi driver nyi wote mnaenda heaven.
Mm.
You guys. Straight. Hakunaga kustop nini. So story ya land ni story sensitive sana na ni kitu nachiki a lot of celebrities are also involved in.
Yeah. Mm.
Alafu msane za uziwa land fake, alafu you as a celebrity someone attacks you. 'Cause ile kitu tulisema, people sometimes end up trusting you and they don't trust you 'cause one thing hii kitu tunafanya, the reason why a lot of people watch us ni 'cause there is that emotional connection.
Mm.
We don't call it that, but that's the reality, sindio?
Mm. Yeah.
Kao acha ni shout out, kuna beste yetu fulani wa Gamasaiza Brito anaitwa Ernest. Ernest msee wa nguvu sana. So Ernest I think alishai to join kwa live fulani, na Ernest alikuwa anasema vile hii raya isiyo ya kawaida, vile alisikiaga your divorce story, Iliend up imemsaidia 'cause alikuwa na feel kama, ana feel kama maybe alikuwa in depression, but ile time alisikia someone who's
Yeah.
Mm.
gone through a similar thing, it helped to get him from that dark space.
Mm.
Wewe alikupig up sana.
Mm. Ah,
Na hiyo story
Alikubig up sana, unacheki?
big up, Joe.
yako
Mm.
Yeah. So
imesaidia watu wengi.
Mm. Mm. Big up, Joe.
with that in mind, with that in mind,
Yeah. Yes.
Mm.
unacheki, we are appealing to someone's emotional whatever. How then do you cold-heartedly just sell someone a piece of land that you don't know if it's real?
If it's in existence ama yeah.
Yeah.
Ah.
'Cause
You guy inaweza kuwa piece of air, you guy, 'cause
yeah.
Ah.
raya mob na piece of air, you guy.
Ama ikuwe worse, ikuwe cemetery. So unakumbuka kuna wase washauziwa cemetery.
Yeah.
Yeah.
Hata nakumbuka tulijoke hiyo story. Ilikuwa ni Mavoko cemetery ama ilikuwa ni gani? Raya ziliuziwa cemetery. Sa imagine wewe umezika mtu wenyu hapo.
Yeah.
And then next time mnakaa mnaona developer anasimamisha.
Yeah.
Unaweza feel aje you guy? Na labda ilikuwa maybe your mom ama your dad. Na inauzwa hivyo with impunity. Unajua kitu kama cemetery ndio iuzwe na ni kitu ya gava, lazima kuna raya za gava zinaelewa hiyo story.
But the Kenya government has to, at some point, the Kenya government has to be held responsible.
Mm. Mm.
Hakuna vile watu wata move up some place in Njiru and people build and build, build for years, then you turn around and say it's this person's land.
Mm. Mm. Mm.
Najua that person pia lazima kuwe held responsible.
Mm.
Hii time yote, where is the evidence will try kustop wase? Apart from kustop wase, where is the evidence will come ukastop ukaambia Ian, aje Ian, this is our land, yes, please do not build here. Alafu go, kwenda huko, then nacheki.
Because if you are, kama wewe ni owner, what I see, hizo route za mtaani, those prime plots, unajua sasa kwetu hauna nini, hauna shughuli kusema this land is not for sale, 'cause unapata iko ndani ya family. So if you are coming to grab land there, you won't be successful sana.
Yeah.
But hizi area zingine za Peponi Road, unapatanga like this land is not for sale, it is owned by so and so, so and so group.
Yeah.
Kama uko na land na unajua like ni area wase wanagongwa sana na uko sure we hujaeka fence, unajua sana sana kujua land is not for sale, mse akibuy, the first thing we would do ni kuweka that perimeter fence.
Yeah. Kuweka fence.
If your land is like that, ni obligation tu kwako, unaandika tu pale like this land is not for sale, yeah, beware of,
Yeah. Conman.
Mm.
yeah, ama pale ile area tulikuwa Karen, beware of conmen,
Raya jo zimewekwa picha jo.
Mm.
and these are the conmen. Raya mbili
Raya zimewekwa picha.
Walikuwa wameweka picha?
zimepigwa picha jo.
Yeah, you guys unapata picha moja ilikuwa gari wa mashamba.
I think that's the first time you encountered Ngare, you guy.
Yeah, jo. Yeah.
Yeah.
So,
So I think ndivyo unasema like if you own land, unajua raya ziugongwa
Mm. Mm.
nini mashamba huko, 'cause ulikuwa niambia pia huko mageto unapata raya iko na shamba, alafu yujua watu wanauziwa, but pia unapatanga the owners pia wanakuanga in collaboration,
Mm. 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 Yeah. Mm.
Cahoots.
Mm.
yeah, with those conmen, 'cause wana hiyo land inaweza pata like, see, this is not even the first time.
Yeah, yeah, najua hujasikia vile majina anatumia cahoots.
Kahus.
Alafu kila kuja sijaitumia hiyo jina vile nisema cahoots, nikakumbuka kahush.
Eh. Mm. Mm.
Niko like this is not my vocabulary.
Yeah.
Yeah.
So ndio unasema like hiyo land hata uka date back that this Njiru saga, ini land imeuzwa over and over.
Mm.
It's only that walikuwa busy na estate ya Budao kotini. Kuna raya moja iliamua kurevisit.
Oh, okay.
Mm.
No, but before these owners, there were previous owners.
But unajua ina go back to ile story. Kuna hii debate tuli have you guy majuzi ile nikaenjoy wase, nikasema mimi sikuwagi na shida na nikipata msee amepark Range Rover kwa rental.
Mm. Mm.
Alafu kuna msee akaandika juu hakuna vile unaweza park Range Rover kwa rental. So acha tuiangalie, msee alipark Range Rover kwa rental versus msee hao yake inaangushwa, nani ako na uchungu? Let's think about it. Yeah, Range Rover, yes, ina deteriorate every time.
Mm.
Yeah? But sasa hii jo keja imeenda jo. Ulicheki kama hii ya Mavoko jo, keja imeishia, wasee wanaambiwa ati endeni kotini tutawapatia first priority.
Eh, manze niliona ilikuwa hii. Mm.
Kama ulikuwa keja ushaangusha keja, unaniambia je utanipatia first priority? Hata sasa ukikaa uniambia oops, okay sawa, pole, unaweza endelea kuishi.
Mm.
Ushaivunja jo, iko chini tayari.
Inakuanga ni uchungu sana hiyo guy.
Ni uchungu yani because unapata unaona area kama hii ya Njiru itaingia hiyo story inaenda kuingia mpaka kwa police station. Ukipata tu keja imeibiwa, kama wewe TV imeenda, home theater kila kitu zimeenda. Ukienda kuripoti unajua makarao kulenga tu.
Yeah.
Nakwambia unachua ufai kwa hapo. Hiyo shamba unachua si yenyu sasa. Ulikuwa umeweka mali yako kwa mali ya wizi. Na story inakatikia.
Yeah.
Yeah.
Waga wanakuwa sio mtu hivyo.
Yes. Yeah.
Because hata zile raya unajua hiyo order ikitoka kotini inakujaga station. Sasa makarao ndio watu wa kwanza kujua hapa kuna demolition inafaa kuendelea. So wanaanza kutreat hizo raya zote kama raya ziko kwa illegal land.
Yeah.
'Cause
So vitu zinaanza kuenda tu haywire. Hata kitu ikitokea mreport unapata wanachorea tu.
Yeah.
Because anaona anaweza enda hivyo and then noma igeuke, anafanya nini kwa hiyo shamba? Unajua anaweza patikana.
Yeah.
And then aletewe noma.
Kuna time nimecheki nini traders hizo size za Nyamakima zimesurround building, nikafikiria ime collapse cause you know objects zilikuwa zinatupwa nje ya window you guy, but nikaambiwa hiyo ni nini, court order imetoka ati hiyo land, hiyo building imejengwa was grabbed.
Yeah.
So any property you guys jo, uko na duka yako ya Hisense, any property iko hapo, it's there illegally.
You get. So
Yeah.
So hata raia zikiingia zichukue, hiyo si mali ya hapo.
sasa ndo nakwambia Ian.
You get wase walikuwa nangoja, unapata una raia inarushiwa kiti ya nini ya ofisi jo from that floor na wanaibamba.
Eh.
'Cause guys, cause wewe unakaa juu kama hiyo building ilikuwa ni yako na nini, wewe kumerushwa, so utaleta makarao plus goons kuevict raya, ndio sasa like you reclaim whatever.
Si nakwambia saa hizi. Yeah.
So anything wanapata, anything
Si nakwambia jo, mi nikiwa na range yangu hapo kwa hiyo rental, the only thing I'm doing is reversing and driving away from the problems in my life.
Una pull over, eh?
'Cause nikisikia tu hint, the first thing naingia kwa keja, nachukua kale ka OLED na ka drive away.
Unajua ni vile
Nakuja nachukua OLED na home theater kwanza.
Alafu natumia familia new location,
Then the next sasa natumia the next sasa ninakuja nachukua maviti, nachukua nini, niko sawa.
new destination. Yeah.
Lakini ikikuwa ni cause Wakenya tumekuwa na hii kitu moja, na nasema ni kitu imepasiwa from mabuda zetu. Mabuda zetu walifanya tukakuwa obsessed na land. Najua. Na nikisema hii kitu raia zikitry kuni correct, nilikuwa nasema vile wasekikagi na Bill Gates, land haikuwagi such a big issue. Msaka niambia Bill Gates is one of the biggest land owners. You know why? Because he wants to use the land. Ni wale wasa wanapendaga, unapata msee iko na 700 acres, anataka tu aweze kuwa na ni kiranch, ana drive around, unacheki. But wewe una buy land juu una speculate, una hope ita appreciate. So unaibuy for the wrong reasons. If you're planning to buy hii kitu tu nini, so alafu unapataga tunadharau ocha. Ocha probability ya kuchezwa ocha at least kwetu, because unajua nyinyi mko too close to Nairobi, so I wouldn't know. But probability ya kuchezwa ocha kwetu ni low sana. Nacheki. Alafu unajua land inaitwa nini? Low.
Mtu wa law.
Yeah, my low, my low.
You're conversant with the law.
Yeah. Yes.
Okay.
So tuko na hiyo obsession ya ku own land Nairobi, ku own land Mombasa.
Ai.
Na musemaga, yes, there's nothing wrong with owning land Nairobi as long as you are ready to lose it. If you cannot afford to lose that land, do not buy it. Because you guy unza kuwa umelala pale for 50 years. Alafu siku moja unaamka jo, nasikia raya jo imetokea imesema hii land ilikuwa ya nyanya yangu. Alafu hiyo raya inajua mse iko kwa gava. The next time jo gava iko, yes, nyanya yake alikufa 1920 lakini ilikuwa land yake jo. You've been residing here for 50 years illegally.
Cause
You guy unachukuliwa. Right? Because it's bullshit. If I've been here for 50 years, haifai kujalisha nyanyako alikuwa na own. Yeah, kwani hii ni Israel na Palestine? You get.
Cause sahi unapata if owner sana sana unapata most of the lands tuseme ziko under the jina ya nani, ya Grand Budako.
Yeah.
Unapata hata mabuda zetu bado hawana that nini. So tuseme like watu kama buda zetu wa pass na wenye alikuwa wenye land alipa.
Yeah.
So what happens na watoi sai unapata hakuna job, hakuna nini. So kuna mse wata stop from selling that land.
Yeah.
Ye juu alikuwa ameachiwa area yake verbally, sijui from here to there, na sijui Kwa hiyo mti hadi kurudi kwa nyumba ama kwa fence gani, hiyo ni area yako. Wewe unakinda.
Yeah.
Then kuna sister yenu sijui alikuwa ameolewa wapi, hampatanangi. Anakumbuka, buda amepass, but saa hii law lazima kila mtu huia sign. Amerudi asema hapana, I think pia budangu aliniambia the same same place ni nani. Mbe raya ishaenda imeskuonda do yake sijui mita yake 10. Anaambiwa hapana, saa hii ndio tunataka kugawa shamba vizuri. Na unajua maybe raya ilienda ikagawa, ikahongana huko kwa lands, title ikatoka.
Yeah.
Nasema hapana, hii shamba haijaigawanyishwa poa. So turudi from square one. Na yuga hii inafanyangwa na makarao na tractor ikiwa hapo. Anything lazima ibomolewe. Sasa anakuambia sasa area yako ya dining jo ndio baro.
Hey, you guy. Hii nchi.
Ay, ni noma.
Yeah, hii nchi ni noma, you guy.
Ni noma.
Ni noma.
Zile vitu waga zinagrabiwa sana ni dump site.
Oh, okay.
Unajua kila area iko na dump site. Kila area iko na dump site.
You guy ni dandara tu, you guy. Dump site ya hii place tuko saizi ni wapi jo, you guy? Ni ma slums jo. Dump site waga ni slums jo. Huko ndio raia hazijaligi juu ya health yako jo. Kwa jo pale umelala jo, unaona wameanza kumwaga takataka kwa dirisha yangu.
Nilikuwa namuona raia ingine inakuanga raia ya kanjo.
Niko zile za
Kaniambia unajua ile kitu yenye inaibiwa sana ni dump site. So in case sasa map itoke tu ya nai, mpate place ni dump site. Mnaweza enda tu na mtupe takataka hapo, raia zitahama.
Yeah. Hey, oh.
Unajua dump site kurecover ni haraka. Kama ni area yako, si lori zinakaa tu hapa kaa 10 zinamwaga hapo hivi, uendelee kukaa hapo. Unajua itabidi umejitoa. Unajua dump site kurecover si kama barabara.
Yeah.
Because utakuja tu uanze kumwaga tu takataka hiyo. Whether raia zina stay ama hazistay.
Yeah, shauri yako.
Ndio ilikuwa hiyo raia ni ya kanjo. Ilikuwa inaniambia dump site wanaweza recover sababu the only thing watadu ni kutupa takataka hapo. Sasa unless some tenant wa watoe teke. Because unajua unapatanga kuna tenant haizi toka hiyo area. Unajua kuna watu wanakuanga attached kwa area completely kabisa.
Yeah, na place.
Kama zile raia zinaishi D hapo D phase 2. Unajua kuna kuanga na moshi sana because hapo ndo mahali dump site iko. Lakini unapata kuna raia zinakwambia haziwezi hama.
Yeah. But hii nchi kila kitu, 'cause pia hata vile na joke juu ya range kwa rental, hii guy pia anza park range kwa rental, hii guy. Hapo landlord kumbe alitengeneza wall jo haina nini, haijashikiliwa vizuri. Uamke asubuhi upate wall imeangukia Range Rover yako. Hii nchi jo sikudanganyagi, tunaishi kwa nguvu za macho jo.
Hainaga insurance hiyo. Hiyo hainaga insurance.
Sijui hata kama inaweza kuwa covered na insurance. I don't know.
Ama kanaendaga hivyo tu kiraya.
Kanaweza enda hata hivyo jo.
You guy, hiyo si ni uchungu mbaya.
Yeah.
Ama upate ma drainage system na ma manhole alikoroga tu juu ya parking.
So kitu natrai kukuchanua jo, ikikam to history ya land jo, kuwa rada kabisa. Alafu pia lazima tubonge pia na ma celebrities, eh? Ma celebrities wa Kenya jo, tuache kuadvertise vitu tu ovyo ovyo. Kwa hata imenikumbusha kulikuwa na hii debate tulikuwa nayo na wasi wa majuu, tulikuwa tunabonga na wasi wa majuu juu ya if it's good to come back to the country. And cause majuu unapata msee alibuy land yake, si ndio?
Yeah.
Place ka Texas, yuko 100% sure ni land yake. Kenya you are never sure. You get land yako. Yeah, like
Juu hata wenye wako majuu ujipata in some nini Ponzi scheme, eh?
Yeah, but sasa, but majuu, yes, like, yeah, but huko they are safer.
Yeah, oh, eh. When they are buying back home. But huko there.
Yes, because kule like the government actually cares about you.
Yeah.
Yeah, so unajua, so kuna repercussions. Hapa Kenya kunaga repercussions, you get.
Hapa Kenya you guy, hata ukiibiwa.
Yeah.
Hapa Kenya unaibiwanga.
Yeah.
Unaenda police station. Unaulizwa sasa mbona ulipitia hapo? Hizi njia zote ziko Kenya, huwezi fikiria maisha yako upitie mahali pengine. Mwambie ofisa, hiyo ndio njia ya kwenda kwa. Anaanza kuambia usiwame.
Hiyo ni
You guy unaanza kuadvisiwa. Sasa umepigwa. Umepigwa na madingo vizuri.
Meokotwa.
Res na kuadvise uhame.
Bala wa kusaidia ni gava ya Kenya. Unaona mpaka wasi wananyang'anyagwa land. Si wanaendaga karao. Hizo kesi zote tupo nje.
Yeah.
Karao anaanzaga, we kwani huku uona hii maneno vile ananiambia sasa niliona aje ofisa. Unaanza kuni advice nini sasa?
Sasa hiyo nini yangu ishaenda. Yeah. So tuchunge sana, 'cause I think hata a few radio stations hapa Kenya zimekuwa in trouble na hiyo story, si ndio?
Yeah. Kuna wenye sana sana these vernacular radio station.
Yeah.
Sasa sema za wasapere juu sisi unajua tunakuanga obsessed na land sana.
Bogoda.
Yeah, you can live poor But ukikufa uache kitu.
Yeah.
Ni kama where your people will continue thriving.
Yeah.
So unapata nini, teri unajua ni soil.
Oh, yeah.
Teri.
Nishayochanuaga yetu inaitwa low.
Low.
Mm.
Wetu teri ni important sana.
Lo.
So most of these media stations zinajipata sana sana presenters wana advertise vitu hawajui kama the organization they are working for ime clear na
Hawajui kama ni real. Yeah. Fanya due diligence.
Mm.
yeah, due diligence. So unapata raha zinapiga simu hapo you guy. Yeah. Unasikia
Mm.
unafikiria show yako ndio inashika you guy. Kumbe amekola kushiki.
Yeah. Raila piga ipiga nduri.
Juu wewe uliambia watu, unajua what they do, wanakuambianga saa tu mpatane pale ni Ken kama ni Nation Center.
Eh. Mm.
I'm not saying that Nation Center has anything to do with this.
Yeah.
It's a meetup joint. So guy unaweka kwa kabasi, unadungwa maji na brochure.
Yeah, mnaenda kuona land.
Kae kwa vumbi you guy.
Na mko wengi.
Mwezi pele kwa time ya mvua.
And then raya mob ni unaweza pata basi iko na watu kaa, so for example 50.
Yeah.
But raya mnaenda kubuy ni raya 10. Hizi raya zingine ni maarifu wao se.
Yeah. Oh.
Aya.
You ni maarifu. Uko
Yeah, ndio ikae ni place iko na high demand.
Si ndio?
Wako there wakisema I'm taking this part. Yeah, I'm taking this part.
Mpaka ile yenye umechagua, no, I want this part. Sasa mpaka unakaa niko unabishana, no, this is my part.
Unajipata umechukua mbili.
Kumbe umechukua hewa.
Umechukua hewa you guy.
And then
Yeah.
Prime air you guy.
Na hiyo imenikumbusha pia, unajua States kuna raya iko na shida. Kuna raya fulani inaitwa DJ Envy. Nakuanga kwa The Breakfast Show, one of the biggest breakfast shows in the world. Iliingia kwa story kaa hizo jo. Yeah, jo, ilibaki imeingia kwa story za real estate. Hii ni raya rich, because your breakfast show ni like you're paid a lot of money. Like ka collection yo mse time alikuwa na argue na Rick Ross. Unajua ndio uweze kuargue na Rick Ross lazima ukuwe na pesa mzuri, si ndio? Huyo mse saizi ana face up to I think but partner wake ana face 20 years in jail, you get.
Yeah.
So hii raya unaweza pata hii noma imemfikia. Alafu States anaga nini? Tayari washaanza kutafuta replacement just in case this dude is arrested.
It's
Kuna raya jo inangoja jo. Pata kuna raya iko Brooklyn. Iko tu hapo iko like yeah, inakuja jo job yako jo.
718.
Iko like is this Envy's parking spot? Yeah, looks yeah.
I envy it.
Yeah. But I don't envy him.
Ah, yeah.
Inaingia tu hapo na life inaendelea.
Watu wana envy his job.
Yeah.
At least unaona States watu wana job inaweza enda. Kenya hakunaga cha job kwenda.
Yeah, yeah.
Kenya presenter na enjoy raya zinaibiwa. Kesho yake yako job in the morning ama in the afternoon.
Yeah, yeah.
Hey, hit me up, you know how you doing Nairobi. Raya na nini? Raya inapiga kutoka huko Kamulu. Ni nini unauliza wabo ya wamama wewe? Tuongee wabo ya shamba. Hiyo anakata. The next call.
Yeah.
Unakata simu za watu, mwizi wa mashamba. Unajua vile hizi show wagana producer you guy.
Yeah,
Mpaka producer anaanza, hey, simu zote leo.
yeah. Yeah, jo. Yeah, yeah.
Inaharibu mpaka akienda social media. Unapata raya zina come social media.
Yes, na kufuata bado.
Zinakufuata. Raya ina buy mpaka kiatu, brand new shoe. Raya ina comment, oh, unanunua viatu na pesa ya wizi ya shamba. Raya je iko hapo chini mpaka inaweka picture.
Ututembelee.
Hii plot napata nini? Unajua zinakuwa ni watu take mpaka pictures.
Yeah, yeah.
Mkienda kuziona, unajua una take pictures ndio kuonesha maybe kama uko na wife, your wife, you know. Hii ndio shamba inakaa. Unapata raia imeweka photo kwa Facebook.
Yeah.
Si hii shamba mliniambia itakuwa yangu.
Yeah.
But Kenya unaona si kama juu. Kenya hakuna replacement.
Yeah.
Kenya ni kiraya, unaendelea tu hivyo kabisa.
Unaendelea hivyo jo. So kawezi afford to lose it, please don't buy it, man. I know it's very bad economic advice, but that's the country we live in, man. Those are the leaders you decided to choose. So unajua hausemaga you'll have to lie in the bed that you made, sindio? Lazima just, you made the bed, now lie in it, man. Like kuna kunguni na kunguni wanaitwa ufisadi jo, na wanakuaktia mbaya. Na vile inaitwa Rapture jo ilisemanga huwezi huwa afisa wa serikali. Na hapa Kenya ufisadi ni afisa wa serikali.
Serikali you got.
Yeah, jo. So jipange ama upangwe jo.
Yeah.
Iko nene.
Iko nene.
Ekonene.